Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na ninataka tuende tukaombe, na tunaenda kuiombea rasilimali ya nchi na kujiambatanisha na rasilimali ya nchi. Mara nyingi sana watu huwa hawaoni kiroho muunganiko kati ya baraka za nchi na watu. Ni ukweli kabisa, inawezekana kabisa nchi inaweza ikawa imebarikiwa, lakini wewe ambaye upo kwenye ile nchi ukashindwa kujiambatanisha na baraka za ile nchi. Na ndio maana mtu anaweza asione sababu ya kuombea baadhi ya vitu, kwa sababu anaona kama havimhusu. Ukisema ombea madini ya nchi yetu, unaona kama havikuhusu. Ukisema ombea utalii katika nchi yetu, unaona kama havikuhusu. Na wala muda mwingine mkino hukuwahi furahia unaposikia kwamba watalii katika mbuga za wanyama wameongezeka. Unaweza ukajiuliza sasa, wakiongezeka watalii, mimi sasa nafaidika nini? Hivi madini yakipatikana mengi, mimi nafaidika nini? Kwa hiyo mtu mmoja anaweza asielewe muunganiko, lakini katika ulimwengu wa roho, nchi inapopata mafanikio lazima ujiambatanishe, kwa sababu kwa uhakika wake mafanikio ya nchi huwa yanaenda kuwagusa watu wake, lakini si watu wote wanaoguswa na mafanikio ya hiyo nchi. Lakini kama mtu mmoja amebarikiwa, mafanikio ya ile nchi yanaanza kumhusu kwa 100%. Yaani unakuta anafanya biashara ambayo inamhusisha mtu asiyemjua, lakini anatoka migodini. Kwa na yeye anakuwa ni mrithi wa zile baraka za dhahabu inayoendelea kwenye kona fulani ya nchi ama kwenye mji fulani. Unaweza kukuta kwenye muunganiko wa biashara yake kuna mtu ambaye ni mkulima maarufu katika mkoa fulani, lakini namna ambavyo baraka zinapita hujaziona kwa macho kwamba hii imetoka kwa mkulima, lakini kama katika ulimwengu wa roho umeunganishwa na baraka za nchi, huo unahakika kabisa kwamba kuna mkondo fulani utatoka kutoka kule kwenye baraka za nchi kukujilia wewe. Wana wa Israeli walipokuwa wakipelekwa katika utumwa wa Babeli, moja ya agizo walilopewa na Mungu ni kuiombea ile nchi. Wakasema mafanikio ya ile nchi yatawahusu ninyi. Mkifika kule waombeeni wale watu, iombeeni ile nchi. Nchi itakapofanikiwa na nyinyi mtafanikiwa. Kwa kuwa Mungu alishawaungamanisha na zile baraka za Babeli kwamba hawatakuwa katika hali ya uharibifu kwa sababu wameiombea ile nchi, kwamba na wao watakuwa katika hali ya ahueni, hata kama wamepeleka uhamishoni watakuwa katika hali ya ahueni, kwa sababu tayari kuna muunganiko kati ya zile baraka za Mungu kuwaungamanisha na ile nchi. Kwa hiyo moja ya laana ambayo ni kubwa sana ni kuwa katika nchi iliyobarikiwa lakini haujaunganishwa kwenye baraka za ile nchi. Na mtu mwingine ambaye hachungulii rohoni anaweza kuona kama haya maombi sasa ya nchi na baraka za nchi yananihusu nini mimi? Mbona mimi niko kwenye mkondo fulani? Lakini kumbe kuna namna utaona milango inafunguka mipya, unajiuliza imetokea wapi? Kumbe kuna mahali katika maombi umejiungamanisha na nchi, na baraka za nchi zinaanza kutafuta, rasilimali za nchi ile zinaanza kutafuta. Nchi yetu kwa mfano Tanzania ni nchi tajiri sana kwa rasilimali, lakini unaweza usione kwa maana ya kwamba haujaungamanishwa kwenye zile rasilimali za nchi. Nataka twende mbele za Bwana tukaombe siku ya leo. Na haya ni maombi makubwa sana ambayo ni muhimu sana kwa mtu mmoja ambaye anatamani kwenda mahali fulani, lakini pia ni mtu mmoja anayetaka kutoka kwenye hiyo laana. Mimi nilishangaa sana. Mimi siku nilivyokuwa nasikia Marekani, nikawa najua Marekani basi watu wote ni matajiri. Ni ndivyo nilivyokuwa najua. Lakini nilivyoenda Marekani nikaona omba omba, nilishangaa sana. Kwa hata Marekani kwenye nchi ambayo inatoa misaada dunia nzima, wapo omba omba. Marekani ambayo nchi inatoa misaada ya kivita, inatoa misaada ya watu ambao hawana chakula, lakini wapo wa Marekani ambao hawana chakula. Kuna Wamarekani ambao wanaitwa homeless, hawana mahali pa kuishi.
Wanaishi chini ya madaraja kama tunaoona vijana wale wanaoishi chini ya madaraja ya flyovers ya chini pale, naona watu wanaishi. Hata Marekani wapo, kuna watu wanaishi chini ya madaraja. Unajiuliza, nchi Marekani, nchi iliyobarikiwa, kwa nini hawa watu wanaishi kwenye hali ngumu na madaraja haya ndio hifadhi yao, wanalala nje katika nchi iliyobarikiwa? Ni kwa sababu hawajajiungamanisha katika ulimwengu wa roho. Wale watu hawajaungamanishwa kwa rasilimali za nchi yao. Kwa lazima katikati ya nchi iliyotajirika, wewe maskini, kama hakuna katika ulimwengu wa roho, hujajiunganisha na ile rasilimali ya nchi ile. Mtu mmoja anayenisikia wakati huu ahakikisha anajitoa kwenye hiyo laana. Yamkini umekaa katika hali fulani hivi, ile tu kwamba unakula na kuvaa, umepanga nyumba yako ama umejenga nyumba yako, usijiaminishe ya kwamba unazimiliki rasilimali za nchi hii. Katika ulimwengu wa roho, yamkini unachukua portion ndogo sana ambayo ni tofauti na utajiri uliopo. Kwa hiyo mtu mmoja lazima ajiungamanishe na rasilimali za nchi yake. Mahali popote unaponisikia wakati huu, uwe ni Mtanzania ama uwe ni mahali popote, rasilimali za nchi lazima ujiungamanishe. Yamkini wewe unayenisikia upo katika nchi ya ugeni. Tunaona Israeli walipelekwa katika nchi ya ugeni, lakini Mungu aliwaambia watakapoiombea ile nchi watajiungamanisha na rasilimali za nchi ile. Kwa ni lazima hata wewe kama unayenisikia huko abroad, huko sehemu nyingine katika nchi ambayo sio ya kwako, iombee hiyo nchi. Lakini kati ya maombi makubwa ni kujiungamanisha na rasilimali za ile nchi, ili katikati ya baraka za ile nchi na uwe muhusika, uwe pateka wa baraka, wa blessings za ile nchi. Lazima tuwe pateka wa baraka za madini, tuwe pateka wa baraka za mbuga za wanyama, tuwe pateka wa baraka za kilimo kinachoendelea Tanzania. Hata kama wewe sio mkulima, lakini nchi imebarikiwa kwa ardhi yenye rutuba. Lazima ile ardhi yenye rutuba, hata kama hauna shamba, katika ulimwengu wa roho kuna transaction, kuna mabadiliko transaction, kuna namna fulani hivi, kuna fedha zinatoka hapa zinaenda pale, kuna malipo fulani yanatokea hapa yanaenda pale. Zile fedha na malipo yake kutoka hapa kwenda pale ya kuhusu wewe mahali ulipo. Baraka za nchi hii na zikufuate kwa jina la Yesu. Mafanikio ya rasilimali za nchi hii na ya kufuata kwa jina la Yesu. Ukaanze kuona kuinuliwa, ukastawi kwa ajili ya nchi hii kwa kuwa imebarikiwa. Mahali penye nchi yako ukastawi sana. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya asubuhi na ufunuo mkubwa ambao umewachilia wa kujiungamanisha na rasilimali ya nchi ambayo Mungu umetupa. Tunajua katika kila nchi Mungu kuna baraka umeachilia, na ndio maana baraka ambazo ziliachiliwa katika nchi yetu, Mungu uliye hai, hata kama ni nchi inayoendelea, lakini zipo baraka ambazo tayari zipo. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa sababu katikati ya nchi yetu upo utajiri mkubwa sana ambao wewe Mungu umeuachilia. Roho Mtakatifu, tunajiungamanisha na ule utajiri katika ulimwengu wa roho. Tunaomba ile neema, ile nguvu yako Roho Bwana ikapata kudhihirika, tukaunganishwe na ile rasilimali na baraka za rasilimali ya nchi yetu hii Tanzania. Baba, ninaomba hata kwa ajili ya mtu mwingine ambaye sio Mtanzania, ninaomba kwa kuwa na yeye ana nchi yake, ninaomba kwa ajili hata yule ambaye yupo kwenye nchi ya wengine, lakini nchi ile ina rasilimali. Baba, ninaomba muunganiko wa rasilimali za nchi ile kwa mtoto wako anayenisikia wakati huu. Baba, ninakushukuru kwa neema hiyo, ninakushukuru kwa nguvu hiyo. Mafuta yako Roho Mtakatifu yatuungamanishe wakati huu, tuungamanishwe wakati huu, tuungamanishwe na mafuta yako Roho Bwana, ukatutambulishe katika rasilimali za nchi hii, e Mungu liye hai, ukatuweke wakfu katika rasilimali za nchi hii, e Mungu liye hai, ukatupatanishe na utajiri wa nchi, ukatupatanishe na baraka za nchi, ukatupatanishe na rasilimali ambazo Mungu umeziachilia hata katika nchi za ugeni. Mungu liye hai, mtoto wako yule anayeishi katika nchi ya ugeni, muungamanishe na rasilimali za hiyo nchi. Mungu liye hai, mafuta yamiminike kwa jina la Yesu, kibali kidhihirike kwa jina la Yesu, mtoto wako huyo akapate muunganiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Baba, asante kwa kuwa tayari umeachilia muunganiko na nguvu inadhihirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, asante kwa neema yako, sifa na heshima ni zako, Mungu liye hai. Tunaenda kinyume na nguvu za giza zilizomtenga mtoto wako huyu na rasilimali za nchi na utajiri wa nchi. Yale mapepo yaliyomtenga mtoto wako huyu na utajiri wa nchi anayoishi, Mungu liye hai, ninaenda kinyume na nguvu za giza, ninaharibu mapepo yale, ninaharibu giza lile lililomtenga mtoto wako huyu hata asiweze kurithi baraka za nchi. Wakati nchi imebarikiwa, yeye anaishi katika hali ya umaskini. Mungu liye hai, ninaomba neema yako utuwezeshe kuishi kwa utajiri wa rasilimali ya nchi yetu. Hakuna mahali ambapo tutaibiwa, bali Mungu liye hai utatuconnect na ile baraka kama Mungu alivyowasemesha wana wa Israeli kwa habari ya kwenda Babeli na kujiconnect na baraka za mahali pale. Mungu liye hai, tunaomba neema yako idhihirike kwetu, tujiconnect na baraka za Tanzania yetu, tujiconnect na baraka za nchi mtoto wako anapoishi, anapokaa mwenye nchi yake. Mungu liye hai, ninaomba umconnect na baraka za mahali pale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, maana nchi haitatuacha, nchi na rasilimali zake hazitatukimbia, bali Bwana zitatufuata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Wewe ni mshindi sana uliosikiliza ibada ya leo. Mungu amekupendelea kuweza kuisikia ibada hii. Kuna mahali Mungu amekuondoa, kuna mahali Mungu amekupeleka, kuna mahali Mungu amekuconnect kwenye baraka ambazo mwanzo hukuwa nazo. Maombi haya yana nguvu ya kukuungamanisha na zile baraka, na kwa hakika yake umeungamanishwa kwenye baraka za nchi, rasilimali ya nchi ambayo Mungu amekupa. Basi unaweza ukashika sadaka yako nzuri sana. Natamani kila mtu ashike sadaka, halafu iangalie ile sadaka iwe bora sana kwa ajili ya kuchukua ubora wa rasilimali za nchi ambayo Mungu amekupa. Hiyo sadaka inaenda kukuungamanisha na ile rasilimali ya nchi. Na Mungu wangu akubariki sana. Utashika sadaka yako utaenda kuiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.